Nilikuwa Arusha kule, kulikuwa na kesi, yule baba mwenye baba amemchukua yule binti wa kazi pale nyumbani, amekwenda naye kwao, amekwenda kumuoa, amepanga pale nyumba, amemwekea furniture, amemuweka yule pale mke naye. Bi mkubwa sasa hakubali, ugomvi, kesi inasemwa. Katika mambo aliyoyazungumza yule mume akasema, nimechoka, kila siku nikirudi anaambiwa huyu binti ndio asimame kunipokea mimi, anaambiwa yeye ndio aniandalie chakula, yeye ndiyo kadha, yeye ndiyo kadha. Nimeamua kulikamilisha hilo jambo. Ndio maana nakwambia ya kwamba yule naye ni mwanamke kama wewe, vitu vyote alivyokuwa navyo yeye yule na wewe unavyo, na ulivyokuwa navyo wewe na yeye anavyo. Ikiwa kila siku wajiendekeza, kamwekee baba maji bafuni, kafanye hivi, kafanye hivi, kesho utamkuta anamuogesha yule baba. Usilie na mtu, ile milango umeifungua mwenyewe. Mume hupenda kuhengwa hengwa, kujaliwa, kuthaminiwa, kufanywa kama mtoto mdogo vile. Akiyakosa hayo atakwenda kuyatafuta kwingine. Sasa haya yanabidi yaangaliwe, yanabidi yaangaliwe. Uislamu umemthamini sana mwanamke, umempa nafasi kubwa sana mwanamke, ni kutokana na majukumu aliyokuwa nayo. Moja katika majukumu aliyokuwa nayo mwanamke ni kwamba Mwenyezi Mungu ule utulivu amekwenda kuuweka kwa mwanamke. Yule mwanamume hana hicho kitu kinachoitwa utulivu, na yule mwanamume anautaka utulivu. Utulivu mwanamume anaupata kwa mwanamke. Mama pia na yeye anakuwa ni mwalimu, anakuwa ni daktari. Mtoto akizaliwa, baba yule utamsikia, anamsikia anasema baba, mama, kaka. Baba yule anashangaa, hey, huyu anasema. Hii kazi imefanywa na mama, ndiye aliyetia yale maneno kinywani mwa mtoto. Mama pia anakuwa ni mwalimu. Ule utulivu ule yule mume kwanza anaupata kwa mke. Kwa hiyo mke ana jukumu pia ya kumlea yule mume, alafu pia ana jukumu la kuilea ile familia. Moja katika kazi zake mama anakuwa yeye pia ni mwalimu. Mama pia anakuwa yeye ni daktari. Mtoto akiumwa, akimpeleka hospitali, yule daktari hawezi kumtibu mpaka amuulize mama, kwani ikifika jioni anakuwa na hali gani huyu mtoto? Ukimpa ziwa anakubali. Na wakina mama wamepewa ilmu ambayo yule daktari ana ya kuweza kujua yule mtoto mahali gani panamuuma. Mama atapeleleza, atakuja kujua huyu kinachomhangaisha ni tumbo. Akimpeleka kule hospitali, yule daktari mama atamwambia tumbo linamsumbua, na daktari akimpima atakuja kuona ya kwamba kinachomsumbua yule mtoto ni tumbo. Kwa hiyo mama pia yeye anakuwa ni daktari. Majukumu aliyokuwa nayo mwanamke ni makubwa, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa nafasi tatu yule mwanamke, mwanamume amepewa nafasi moja. Akina mama wa Kiislamu, mujitambue, muitambue nafasi yenu aliyokupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke ni mtukufu na ni bora na ni wa thamani zaidi. Akina mama wa Kiislamu, sasa hivi kansa imekuwa ni nyingi kwa wanawake.
Kuna kansa ya matiti, kuna kansa ya mlango wa kizazi, kuna kansa ya ngozi. Mwanamke jinsi alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwili wake ni tofauti na mwanamume. Mwanamke mwili wake unakuwa ni body fats, sehemu kubwa ya mwili wa mwanamke umefunikwa na mafuta, na yale mafuta yana kazi maalum. Kazi ya kwanza ya yale mafuta atakapobeba ujauzito ni kuutanua ule mwili wa mwanamke, ili ndani ya mwili wa mwanamke aweze kukaa mtu mwingine. Mwanamume yeye mwili wake unakuwa ni pure muscles, umefunikwa na misuli, ni mgumu kwa ajili ya kazi ngumu kama vile kuvunja mawe. Ingawa leo watu wanaambiwa 50 kwa 50, 50 kwa 50 bwana. Ikiwa mwanamume anaendesha semi trailer, basi na mwanamke naye aendeshe semi trailer. Mwili wa mwanamke ni tofauti na mwanamume. Mwanamume yeye ni pure muscles, mwili wake umefunikwa na misuli kwa ajili ya kazi ngumu, na mwanamke yeye anakuwa ni body fats, mwili wake umefunikwa na mafuta. Hata kama ataendesha hilo semi trailer, amepakia makontena, anapeleka Zambia, anapeleka Kongo, akafika Mbeya, anaingia yule mwanamke kwenye ada zake, lile semi trailer aendeshi tena. Zinapokaribia tu zile ada zake, kuingia katika ada zake, mwili unabadilika, anajihisi anaumwa, tumbo linamuuma, ule ufanisi wa kazi haupo tena kwa mwanamke. Sasa hiyo 50 kwa 50 inatoka wapi? Yale mafuta kazi yake ya kwanza kuutanua mwili wa mwanamke, atakapobeba ujauzito aweze kukaa mtu mule ndani ya mwili wake. Kazi ya tatu ya yale mafuta, yanahitajika katika kiwanda cha kutengeneza maziwa ya mtoto ndani ya mwili wa mwanamke. Maziwa yanatengenezwa wapi ndani ya mwili wa mwanamke? Yanatengenezwa katika mamalia glands. Hapo ndipo yanapotengenezwa maziwa. Yale mafuta nayo pia yanahitajika yapelekwe kule kiwandani ndani ya mwili wa mama ili yakatengenezwe maziwa ya mtoto. Lakini yale mafuta wamekuja kujua wanasayansi katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, Canadian Association of Anatomists, chini ya daktari bingwa wa mambo ya embryology and anatomy Professor Keith Moore, wamekuja kujua ya kwamba yale mafuta yaliyopo ndani ya mwili wa mwanamke yana tabia ya kuabsorb, kunyonya mionzi ya jua ya aina ya ultraviolet rays, infrared rays na x-rays. Yale mafuta yanavuta, yananyonya ile mionzi ya jua, inamuingia mwanamke katika mwili wake. Yakiingia ndani ya mwili wake, kuna kitu pale kinaitwa carcinogenic, anapata kansa sasa ya ngozi.